Mwanamke wa nne amejitokeza na kumshutumu Sean Diddy Combs kwa unyanyasaji wa kingono, akidai yeye na wenzake wawili walimbaka kwa zamu walipokuwa na umri wa miaka 17. Jane Doe, kama anavyojulikana katika madai yake ya kisheria, anasema rapa huyo alimpeleka katika studio yake huko New York, Marekani mwaka 2003. Anadai kuwa alipewa pombe na dawa nyingi kabla Diddy na wanaume wengine wawili kumbaka kwa zamu. Combs mwenye umri wa miaka 54 amekanusha madai hayo akisema, sijafanya mambo mabaya yanayodaiwa. Mwanamke huyu anasema alijikuta kwenye usingizi wakati wa tukio hilo, na anasema alisalia na maumivu makali ambayo hakuweza kusimama vizuri au kukumbuka jinsi alivyofika nyumbani. Katika taarifa kwa BBC News, mawakili wa mwanamke huyo wamesema kama ilivyoainishwa katika malalamiko, washtakiwa walimnyemelea mwanafunzi mdogo wa high school kama sehemu ya mpango wa usafirishaji wa kingono, yani sex trafficking, ambao ulihusisha kumpa dawa na pombe na kumchukua kwa ndege binafsi hadi New York City ambako walibakwa na watuhumiwa watatu binafsi kwenye studio ya Combs. Uovu wa vitendo hivi vya kuchukiza vimemuumiza mteja wetu maisha yake yote. Kama ilivyotarajiwa, timu ya kisheria ya mwanamke huyo ilithibitisha kwamba kesi ilikuwa imewasilishwa dhidi ya Combs na wanaume wengine wawili pamoja na mashirika mawili yanayohusika. Mawakili wanadai kuwa mmoja wa wanaume wawili wanaotajwa katika kesi hiyo alimkaribia Bi Doe kwenye klabu huko Michigan karibu na alipokuwa anaishi wakati huo, akimwambia kuwa alikuwa ni rafiki wa karibu na Combs na kisha kumpigia simu Combs ambaye alikuwa New York City. Inadaiwa kuwa wawili hao walimshawishi Bi Doe kuchukua ndege binafsi kwenda studio kurekodi ya Combs huko New York City. Pale washtakiwa walimpatia Bi Jane Doe dawa na pombe na kumbaka kwa ukatili mmoja baada ya mwingine, yanasema maelezo hayo. Pia inadaiwa kuwa mmoja wa wanaume hao alimlazimisha kutoa ngono ya mdomo ambayo ilidaiwa kumwacha Bi Doe akishindwa kupumua vizuri. Kujibu madai hayo mapya, Diddy ameamua kufunguka. Katika taarifa ya BBC News amesema, inatosha. Kwa wiki chache zilizopita nimekaa kimya na kuona watu wakijaribu kuharibu sifa yangu na heshima yangu. Madai machafu yametolewa dhidi yangu na watu wanaotafuta pesa haraka. Niruhusu niwe wazi kabisa, sikufanya mambo mabaya yanayodaiwa. Nitapigania jina langu, familia yangu na ukweli. Hayo ni maneno ya P Diddy ambaye ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza tangu mambo haya, hizi kesi zianze kufunguliwa. Mwezi uliopita Diddy alishutumiwa katika kesi na mwimbaji wa R&B Cassie ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na alimshutumu kwa ubakaji na usafirishaji wa kingono. Wawili hao walikubaliana nje ya mahakama siku moja tu baada ya kesi kuwasilishwa. Baada ya hapo, wanawake wengine wawili wamejitokeza kumshtaki rapa huyo kwa ubakaji, na Diddy ameendelea kukanusha madai hayo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.